Asante kwa kunipa lifti shemeji, yaani ningetembea sana leo. Hapa angalau nitawahi kufika.
Hata usijali shemeji yangu, haya ni mambo ya kawaida tu. Vipi jamangu anaendeleaje?
Yupo yupo tu kama unavyomjua. Yaani hachangamki utadhani hajakaa mjini. Yaani kila siku yeye analia njaa tu. Akienda huko anaposema kazini, akirudi hata shilingi 10 hana, sijui anaenda kushangaa huko, mimi hata simuelewi. Yaani simueleweki kabisa yule rafiki yako.
Sio hivyo shemeji yangu. Unajua sometimes mambo yanagoma tu yenyewe. Unakuta mtu umetoka una lengo la kufight upate chochote kitu ipelekee familia, lakini unajikuta ndo kama hivi unarudi mikono mitupu. Sio kwamba yule jamaa hapambani, usimdharau kabisa, anapambana sana na anatamani siku moja afanikiwe kama sisi. Kwa hiyo wewe sasa inapaswa wewe unamtia moyo yule, usimvunje tena moyo kwa maneno ya namna hii, kwa sababu akisikia vitu kama hivi lazima mtu anakuwa disappointed. Kwa hiyo lazima wewe ndo wa kumpa moyo, umwambie one day one time mambo yatakuwa safi.
Yaani yule amezubaa sana shemeji yangu, hata nikimpa moyo sidhani.
Sio kweli kabisa, yule jamaa mimi namfahamu fika, yaani namfahamu vizuri mno, ni fighter mmoja mzuri sana. Tuseme tu mambo hayajanyooka. Wewe cha kufanya unatakiwa uwe mvumilivu. One day lazima yule jamaa atatoka tu. Uwe mvumilivu na umpe maneno ya busara, ya kumtia moyo, ya kumtia nguvu ili aweze kuendelea kupambana. Au mambo ya kusema kwamba amezubaa, hayo achana nayo.
Okay, sawa. Tuachane na mambo ya huyo jamaa sasa. Hebu niambie shemeji yangu, kwa sasa hivi wewe uko wapi?
Sasa hivi nimehama pale nilipokuwa nimepanga. Namshukuru Mungu nimehamia nyumba yangu moja ipo Mbezi kule. Ya, kwa sasa hivi nipo Mbezi shemeji.
Wow, wanaume ndo nyie sasa. Yaani kiukweli unajua kupambana sana shemeji. Hongera.
Asante sana shemeji yangu, hata nyinyi mkipambana mtafikia huko pia.
Yule bwabwa tu hawezi fikia malengo kama yako.
Una maana gani kusema mmeo ni bwabwa?
Yaani wewe ndio unafaa kuwa chaguo la moyo wangu.
Kwa namna gani niingize kibwengo kwenye himaya yangu?
Kwa hiyo unanifananisha mimi na kibwengo kweli?
Kama umeweza kumdharau mume wako, una tofauti gani na kibwengo? Okay, unanipendea mali. Vipi kama siku moja na mimi nikifilisika? Manake si utaondoka tena kwa mtu mwingine mwenye pesa? Wewe hizo tamaa zako. Kwanza naomba ushuke kwenye gari langu. Shuka, yani uishie hapa hapo uende kwa mguu unakoelekea.